Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Singida Mhandisi Paskas Muragili ameipongeza Manispaa ya Singida, Wakuu wa Shule na wananchi wa manispaa hiyo kwa kufanikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 50 na madawati zaidi ya 2000 katika shule za sekondari ndani ya Manispaa ya Singida. Akizungumza katika Hafla ya Kukabidhiwa Madarasa ambayo imefanyika katika Shule ya Sekondari Mungumaji, Mhandisi Muragili amesema ujenzi wa madarasa hayo umekamilika kwa 100% na kwamba yapo tayari kwa ajili ya shughuli za ujifunzaji, huku akiwahimiza wananchi kuitunza miundombinu hiyo ili wanufaishe wanafunzi wengi.
Mmefanya kazi kubwa mno. Leo tumeshuhudia darasa ambalo tumeliona la viwango vya juu, lakini ujenzi huu umefanyika chini ya miezi miwili, kazi ambayo tungesema tutafute mkandarasi hapa, nadhani tulikuwa tunakamatana kila siku, lakini umeona walivyoifanya kwa imani, kwa mapenzi makubwa, imeweza kukamilika. Hongereni sana. Na hii ndio njia pekee ya kumuunga mama mkono katika utatuzi wa kero za wananchi. Lingekuwa ni jambo la ajabu sana, tunatoa fedha nyingi, bilioni 1 ndani ya muda mfupi, alafu fedha hizo badala ya kuzitendea haki tunaanza kupelekana TAKUKURU, polisi, kufuatilia fedha imekwenda wapi. Ingekuwa ni jambo la ajabu sana, lakini tumelitendea haki, fedha zote zitumika vizuri, na madarasa yote, bahati nzuri yote mimi nimeyatembelea, nimeyakagua, yana viwango vizuri. Tumepata miundombinu hii ya madarasa, na ndani ya manispaa yetu tumepokea leo madarasa 50 yaliyokamilika kwa 100%. Sasa ni jukumu letu sisi kuitunza, kuilinda na kuitendea haki miundombinu hii tuliyopokea.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Singida Yagi Kiaratu amesema serikali imesaidia kwa kiasi kikubwa kuwatua mzigo wananchi katika kuchanga michango kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kupitia fedha zinazotolewa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Historia ya shule hizi ni shule zilizojengwa kwa nguvu za wananchi kuanzia mwaka 2005 na 6, Mungumaji ikiwa mojawapo. Na wananchi hao wamekuwa tayari wakati wote kushirikiana katika kujenga miundombinu ya elimu. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, sasa ameona juhudi za wananchi na ameamua kuwatua mzigo huo. Kama ulivyosema wakati kama huu, baada ya uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza, wananchi hao walikuwa na mzigo wa kuhakikisha wanafunzi wanaingia darasani, jambo ambalo lilisababisha kuwa na machaguo mawili au matatu ili kukidhi namba ya wanafunzi wa kuingia darasani. Kweli si kweli? Kipindi hiki tulikuwa tunachangishana, si ndio? Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Rais na nyinyi wasaidizi wake kwa kusimamia vizuri zoezi hili. Kwa kweli sasa hakuna second selection wala third selection, watoto wanachaguliwa mara moja na wote wanaingia darasani. Na kwa mfano mzuri tu, Mungumaji wamechaguliwa wanafunzi 273 na tuna hakika tarehe ikifika wote wataingia darasani kwa mara moja.
Baadhi ya Waalimu na wananchi wengine ambao wamehudhuria Hafla ya Kukabidhiwa Madarasa hayo wamesema kukamilika kwa madarasa hayo kutakwenda kumaliza changamoto za uhaba wa madarasa na madawati, huku wakiiomba serikali kujitahidi kutatua changamoto ya uhaba wa matundu ya vyoo.
Kwa kweli tunashukuru sana, hasa mimi kwenye kata yangu nashukuru nimepata madarasa matatu ambayo kwa kiasi kikubwa yataondoa upungufu wa madarasa ya kusomea wanafunzi. Kwa mfano, mwakani tunategemea kusajili wanafunzi 273 kidato cha kwanza. Sasa kwa kupata madarasa haya itatuwezesha wapate sehemu ya kusomea, kwa sababu madarasa yale yamekamilika na yana madawati 50 50 kila darasa. Kwa hiyo naishukuru serikali kwamba imetuweka mahali ambapo taaluma itapanda katika kata ya Mungumaji.
Jina langu naitwa Mwalimu Benjamin Mayengela, mkuu wa shule Senge Sekondari iliyopo kata ya Utemini, Manispaa ya Singida. Tunashukuru serikali kwa kufanikiwa kwenye miundombinu ya madarasa pamoja na rasilimali kama viti na meza kwa wanafunzi. Mwaka huu mambo yatakuwa vizuri, hakuna mtu atakayekaa chini. Isipokuwa bado tuna changamoto ya matundu ya vyoo. Ongezeko la wanafunzi hili, ukizingatia Januari hii tunaona kuna ongezeko pia kubwa. Tunaomba serikali iangalie namna ya kuongeza matundu ya vyoo kwa wale wanafunzi. Ndio changamoto ambayo naiona inatukabili kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi.
Mimi kwa kweli nafurahia serikali ya Mama Samia Kwa sababu imetusaidia. Tulikuwa tunachanga changa michango, lakini sasa hivi tumeletewa majengo mazuri kama haya. Kwa kweli tunamshukuru sana. Na watoto wetu sasa hivi watakuwa wanasomea hapa hapa. Kwa kweli ni jambo la kushukuru. Tunamshukuru sana Mama Samia. Katusaidia sana, hasa sisi wanawake, watoto wetu wa kike walikuwa wanapata shida. Tunashukuru na sasa hivi watakuwa wanasoma hapa hapa, wanakuwa hawaendi mbali. Tunashukuru kwa kweli.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.